Ni Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 1998 huko mashariki mwa jimbo la Kasai nchini Congo DRC, ambako kulichezwa mchezo wa kirafiki kati ya Benajad ambayo ilikuwa ni timu mwenyeji na wageni ni klabu ya Basanga. Mechi ilianza vizuri na timu hizi zikafungana bao 1-1. Ghafla tukio la kushangaza likatokea uwanjani. Radi ikapiga na kusababisha vifo kwa wachezaji wote 11 wa timu ya Benajad pamoja na mashabiki takriban 30 wa timu hii. Sasa cha kushangaza zaidi, wakati wa mkasa huu hapakuwepo mvua wala dalili yoyote ya mvua kwa siku hiyo. Radi hii haikuua wala kujeruhi mchezaji hata mmoja wa timu ya Basanga wala mwamuzi hata shabiki yeyote wa upande huu. Kutokea kwa tukio hili kulihusisha imani za kishirikina, ukizingatia mji wa Kasai nchini Kongo husifika sana kwa uchawi, na kama ni kibongobongo mji huu basi tungeufananisha na Sumbawanga. Pia wapo waliodai ya kwamba sababu ya vifo kwa wachezaji hao wote 11 wa timu ya Benajad ni sababu iliyotokana na rangi nyekundu, kwani jezi zao zilikuwa zimepambwa kwa rangi nyekundu. Mpaka leo hii hakuna majibu ya uhakika kulingana na maswali mengi ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu, hususan suala la radi kupiga hali ya kuwa hakuna mvua wala dalili. Pia inawezekana vipi wachezaji wa timu moja eti kuathirika kwa radi iliyopiga kwenye uwanja ambao timu mbili zimekutana, halafu timu nyingine isipate madhara yoyote? Japo kuna watu waliodai ya kwamba jezi nyekundu ndio sababu. Swali, je, ni wangapi mtaani kwetu wanatembea vizuri tu tena wakiwa wamevaa jezi za rangi nyekundu na hawapatwi na mikasa kama hii? Pia kwa ushahidi wa kisayansi ambao ulifanywa na mwanafizikia mmoja anayejulikana kwa jina la Andrew Crawford, ameeleza ya kwamba nguo nyekundu haiwezi kuwa sababu ya moja kwa moja kuhusiana na mtu kupigwa na radi, bali ziko sababu nyingi tena tofauti kabisa na hii ambayo watu wengi wamekuwa wakidhani. Hivyo hakuna uhusiano wowote kati ya nguo na radi. Ila acha tu kwa leo tuishie hapa, maana mkasa huu una mambo kweli kweli. Jina langu ni Saleh Ramadhani almaarufu Saleh Mdaki, ndiye mwandishi na msimulizi wa makala hii. Kwa mwendelezo wa makala zinginezo, subscribe channel yetu ya YouTube inayojulikana kwa jina la Maktaba ili iwe rahisi kupata makala zinginezo pindi tu zinapotoka. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare, lakini usisahau kunifollow kule TikTok kwa jina la Saleh Mdaki. Twende pamoja.